Mtazamaji, mwakilishi wa wanawake kaunti ya Kisii Doris Aburi Donya amelinganisha hali ya utovu wa usalama na visa vya uhayawani ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa katika kaunti ya Kisii kuwa sawa na janga la ukame. Kiongozi huyo amedokeza kwamba matumizi ya dawa za kulevya yamechangia kwa visa vya mauaji, wizi wa mifugo na chakula na mali.
Waliouawa na baba yao eneo la Kiobegi, gatuzi ndogo ya Nyamache, kaunti ya Kisii. Mwakilishi wa wanawake kaunti hiyo Doris Aburi amesawazisha hali ya utovu wa usalama katika kaunti hiyo na hali ya ukame sehemu zingine nchini.
Omosike Dominic Obanyi Mang'erere.
Aburi ametoa wito kwa serikali ya Rais William Ruto kuhakikisha kwamba kilio cha wakazi kinasikizwa kuhusiana na hali hiyo, huku akitaka mikakati kabambe iwekwe kuimarisha hali ya usalama.
Drought ya Kisii ni insecurity. Siku hizi bangi, mtu anavuta bangi kama mtu anakula sweet. Hakuna mtu anamuuliza. Chang'aa iko kila pahali, ukweli ama rongo? Na hakuna kitu inaleta uhalifu kama madawa ya kulevya. So Kisii tunasema President William Samoei Ruto tunakupenda. Please tuma security kwa sababu yuko hapa, hatujui kama wanafanya kazi. Kwa sababu kungekuwa kunafanywa kazi, hakungekuwa tunakosa mahindi kwa shamba. Tungekuwa na security, watu wangekuwa wanaogopa. Hatungekuwa hapa kwa matanga kwa Ontita tunakuja kuzika watoto wachanga kama hawa.
Kaunti ya Kisii hivi karibuni imekumbwa na visa vingi vya kutamausha, jambo lililofanya kaunti hiyo kuwekwa katika darubini ya taifa, huku visa hivyo vikionekana kuongezeka.
Watu wanasema kule Isiolo, maybe Mandera kuna shida ya drought. Kisii wametusahau in form of security. Wanaona watoto wetu wanapita mtihani, tuko na chakula. Government inafikiria Kisii tuko salama. Wakisii tuko salama ama tuko salama? Mwanzo watu wanasema about food security. Food security itakuwa namna gani Kisii kama uwezi wanakuja usiku wanatoa mahindi kwa shamba? Tutapata chakula ama hatutapata? Mifugo inaibwa usiku kushinda mama na baba walale, labda hata tupate generation, tupate watoto, mama na baba wako nje wanalinda mfugo.
Matukio hayo yamechangia tume ya kutetea haki za binadamu nchini KNHCR kuelekea katika kaunti hiyo na kufanya mikutano ya majadiliano na wakazi.
Korwa nsa obisi ase ere. Ante.
Katika mikutano hiyo, wakazi na washikadau mbalimbali wanatoa maoni yao kuhusiana na jinsi ya kurejesha uadilifu katika eneo nzima la kaunti ya Kisii. Samson Jura, Mwanga wa Ebru.